Wallahi, katika sunna imekuja Muislamu unapovua nguo, unapovaa nguo yako unasema bismillah, na kuna dua sema unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia,
Mm. Ndio. Mm.
yani unamuomba Allah, unamshukuru Allah kwa neema hiyo ya mavazi. Sasa unasoma chooni, yafaa kusoma dua chooni, lakini ikiwa utasema kwa kimoyo.
Mm. Ndio.
Ingawa kuna mwanachuoni mmoja anasema vyoo vya sasa havibebi hukumu sawa na vyoo vya zamani.
Mm. Kwa nini?
Yeye anakuambia vyoo vya sasa bwana, ukiviangalia bwana na marumaru zake na vile vitu vyake, yani hata huwezi kujua kama ni choo.
Mm. Mm.
Anasema hivyo.
Ndio.
Lakini tunarudi kwa wanawachuoni wengi, choo ni choo tu, madamu humu ndani ndio sehemu pekee ambayo mwanadamu anakidhi haja zake. Unapoingia, unaposoma dua ya kuingia chooni au dua ya kutoka chooni au wakati unakoga janaba ndani ya choo, au unapovua nguo zako, kila dua ni vema ukasoma kwa sauti ya chini au ndani ya moyo wako, usitamke jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya choo.